Jambo langu jina Dan Wema na hii ni Dan Wema Inspirations. Usibonyeze kidude ukaondoka, bali bonyeza kidude cha subscribe ili napoweka video kama hizi za kutia moyo na kuhimiza, inakuwa ni jambo ambalo lina baraka sana. Unabarikiwa pia kwa kutazama video hizi. Naam, na leo nataka nisafiri nao moja kwa moja nielekee mtaa wa Kangemi, mji wa Nairobi, kaunti ya Nairobi, hapa hapa Kenya. Kuna jamaa mmoja ambaye story yake hakika imenigusa sana na huenda itakutia moyo wewe ambao uko pale, maana jamaa huyu amekuwa chokora miaka 15 mjini Nairobi. Mnaelewa visanga zote chokora hufanya, vituko zote hufanya. Leo ataweza kutueleza. Pia nitamuuliza kwa nini chokora huvuta glue, yote ataweza kutueleza. Kwa hivyo usibonyeze kidude, tulia papo hapo. Nataka niende nawe moja kwa moja hadi Kangemi mtaani mjini Nairobi, kaunti ya Nairobi nchini Kenya, kuweza kuongelesha jamaa huyu kwa nini aliamua kuwa chokora, lakini sasa hivi akaokoka, anamtumikia Mwenyezi Mungu, ako kanisani. Na nimuulize swali lingine ya kwamba je, ni jambo gani sisi kama wananchi tunaweza fanya ili kuweza kupungua idadi ya watoto chokora mjini? Usibonyeze kidude, Dan Wema Inspirations na subscribe. Nilivyokuambia kwamba naenda kuona Kibe na nimefika kwake na amenikaribisha vyema sana, ila sitakwambia kama amenipa chai nikanywa ama la. Kwa hivyo nimeweza fika kwa Kibe na leo ndio huyu hapa ambaye mnamuona, na leo nataka nipige naye story kidogo. Atuambie mawili matatu life yake vile ameweza kuishi. Najua kwamba kuna yule mtu ambaye anatazama pale, na hii video itakuwa sana encouragement kwake, itakuwa inspiration kwake, na nilikwambia kwamba langu ni kuhakikisha kwamba yani nakupa tumaini kupitia kwenye video, kwenye nyimbo, kwenye mazungumzo ya moja kwa moja na vile vile pia kwenye uandishi. So Kibe, leo nimeshukuru sana kufika hapa kwako kwa kunipea chance bro. I don't take it for granted, maana tu kuniruhusu ama kunikubalia nije nifanye mahojiano na wewe. Unajua niliposikia story yako nikatafuta namba yako, nikasema nikakupigia simu. Wakati nikupigia simu nikwambia kwamba huyu ni Dan Wema, ukaniambia kwamba already unanifahamu, unaniona kwenye social media, nikafurahia sana. Kwa hivyo nilipokuomba chance, nilipokuomba nafasi, nikamwambia kwamba nataka nije niongee nawe mawili matatu kuhusu life story yako. Unajua kila mtu huwa na dark story, kila mtu huwa na story. Unajua huwa tunasema kwamba before glory there is story, you understand? Na wakati nilikupiga simu nikwambia kwamba nakuja kufanya interview na ukanikubalia bro, I don't take it for granted. Nilishukuru sana Kibe, Mungu akubless sana.
Karibu sana.
Already nishataja jina yako tu unaitwa Kibe, labda utueleze wale watazamaji maybe hawakufahamu sana majina yako kamili waitwaje?
Naitwa Silas Kibet na nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Wow, so Kibeti, Kibeti wallet eh? Nikaa uko na do sana, uko na pesa sana. Kibeti, wewe nikimaliza hii show lazima utanipea kitu bana Kibe. Unajua wewe mwenyewe unaitwa wallet, Kibeti. Ama inaitwaje? Si ni Kibeti?
Kibet, usiweke I, Kibet, ukiweke utakuwa umekosea.
Oh, Kibet. Okay.
Ni silent.
Alright, mimi naitwa Dan Wema, uliniambia kwamba unanifahamu sana.
Fahamu.
Alright. Na so Kibe bro, after kusikia story yako, unajua mimi ni yule mtu ambaye nakuanga so, yaani nakuanga mtu wa kufanya sana research, nijue huyu mtu ako na story gani, amepitia life gani. So nikaambua story yako Kibe na it touched me bana. Unajua mtu kuwa ulichokora miaka 15 sio easy, sio rahisi. Alafu mimi nikiimagine life yenye maybe chokora hupitia, unajua like it is not that easy. So nikaona itakuwa jambo bora sana yani nitakapokuja hapa kwako nifanye interview na wewe ili uweze kueleza watazamaji pale ni kipi umepitia, maana labda kuna mtu anaweza tazama hii video ni chokora pia, na through this video unaweza ukaimpact mtu sana in a positive way, ama namna gani?
Ni kweli Dan Wema.
Na sasa Kibe, home ni wapi?
Mimi natokea maeneo ya Kericho.
Oh, unatoka Kericho, mahali kuna majani chai.
Yes. Majani chai kuna.
Wewe unapenda chai sana, unaikunywa kabisa.
Chai nakunywa.
Naona hata mwili imekubali.
Yeah.
Sio mwembamba kama mimi. Na mimi ni Mluya bana, lakini sikulagi. Anyway, mimi napenda kufast. Anyway, tuachane na hiyo.
Hata mimi napenda fasting pia.
Unapenda fasting. So Kibe, ya kwamba umekuwa chokora miaka 15, kweli?
Ni kweli.
Mji gani?
Nairobi?
Nairobi. Sasa hii Nairobi yote umekuwa miaka 15 hapa hapa yenu ukao chokora hapa Nairobi mjini.
Yes.
15 more years.
Yes.
Na labda nikuulize swali, yani just out of curiosity, yani ni kipi ambacho sana kilikusukumia ukuwa chokora?
Kwa kweli kitu ambacho kilifanya nikawa chokoraa, wazazi wangu waliuliwa.
Oh, samahani.
So walipouliwa tulikuwa wawili kwetu, mimi na ndugu yangu. Na tukiwa wawili, ndugu yangu akawa mkubwa kwangu. Lakini tulipotoka nyumbani tukija Nairobi, ikawa ya kwamba tumekaa wiki 2 Nairobi hii, ndipo ndugu yangu akajinyonga. So nikabaki peke yangu.
He, mtazamaji, basi hivyo ndivyo yani story inavyoanza. Make sure kwamba umesubscribe kwenye YouTube channel ili anapoweka video kama hizi zinakubariki sana. Kibe ametuambia kwamba wazazi wake waliuliwa, na baada ya wazazi wake kuuliwa kuja Nairobi, baada ya ukimbilia na kuja Nairobi, ndugu yake akajitia kitanzi akajiua, so akabaki peke yake, na hiyo basi ikamsukuma kuwa chokora. Subscribe katika YouTube channel hii, nikiweka video kama hizi zinakubariki. Kibe, hebu nikuulize swali hili ya kwamba yani wakati wazazi wako waliuliwa, na ukaniambia kwamba mkaenda mjini Nairobi, baada ya wiki 2 ndugu yako akajitia kitanzi, sivyo? Na hebu nikuulize hivi, so like haukupata ama hamkupata wale watu ambao ni watu wenu wa ukoo ambao wangewasaidia kuwashika mkono wasomeshe, ama vipi mambo yako elimu, masomo, kuwasaidia badala ya maybe kuja Nairobi, kusafiri kutoka Kericho mkaja hadi Nairobi kuwa street, like hamkuwa na watu ambao wangewasaidia?
Kwa kweli tulikuwa nao, na tulikuwa na mjomba ambaye ndio mhusika mkuu wa baba kufa. Yeye kitu ambaye alifanya, alitudanganya mimi na ndugu yangu, kama alivyo ndugu yangu alivyonieleza wakati tulikuwa naye street, akanieleza ya kwamba mjomba alituchukua akatupeleka kama supermarket moja, akatuambia mtafute kila kitu yenye mnataka mtatupata hapa. Au walipopotea, tulipopotelea huko ndani, au wakatutoroka. So tukaenda tukakaa supermarket mpaka jioni pale nje. So tulipokaa ikawa ya kwamba hatuna vile tutafanya. So hiyo mjomba akatuachilia hivyo, na hivyo sisi ndio tukakuja Nairobi. Tukawa, unajua ukiwa wakati wa kitambo ulikuwa ukiwa mtoto, hata ukiwa na kinyasa, wewe utakaa kwa gari. Si kama saizi lazima tu mtoto akiwa pale utalipa nini. Hiyo wakati hatuko unalipa. Bora uende tu kae kwa gari huko ya nyuma. So mimi nakumbuka ndugu yangu kuna wakati alifanya kitu kimoja kwa gari. Kuna mama alituuliza nyinyi nani? Alimwambia tu shh, nyamaza, sema tuko na wewe. So hivyo ndio mama alifanya na tukafika Nairobi. Ndugu yangu akaniambia mahali tutafika hapo ndipo mwisho.
Nani aliwalipia nauli kutoka Kericho hadi Nairobi?
Hakuna nauli ililipwa.
Na
Wakati ukiwa mtoto hakuna nauli ulikuwa.
oh, ina maana ya kwamba sasa yule mama yani ndiye alikuwa kama mzazi wenu kwenye besi.
Ya, ni kweli.
Na wakati mliachwa pale kwenye supermarket, kwa hivyo hamkurudi ama mkurejea kule ambapo mlikuwa mnaishi kwa uncle?
Mimi kwa kweli tulikuwa tunateswa.
Oh, kwa hivyo mlikuwa mnapitia mateso mengi. Kwa hivyo ndio maana sasa mkaamua kwamba badala ya kuteswa hivi heri twende mjini Nairobi tuwe chokora.
Hatukuchagua ati kuja Nairobi mji. Ndugu yangu aliponieleza alisema katika roho yake, mahali kifo itatupatia hapo ndio tutakufia. Na mahali mwisho hii gari itafika hapo ndio tutakuwa. So gari ilipofika Nairobi, hivyo ndio maisha ilibadilika, ndio ilianza mengine.
Kuna watu ambao wanatesa watoto wa mayatima, wanawadhulumu, wanawadhalilisha, wanawafanyia mambo ya unyama sana. Hebu tazama hiyo kamera tu na ueleze yule mtu ambaye anaishi na yatima, wafanya namna gani?
Kwa kweli kama unaishi na mtoto ambaye ni yatima, baba ama mama alikufa ama wazazi wote walikufa, usiwatese hao watoto. Maana hao watoto ni baraka, Mungu ndiye aliwapatia wazazi wake. Kwa hivyo usitese watoto kwa sababu wazazi walikufa, wazazi hawakuwa na hela ama walikuwa na hela, unataka kumiliki hiyo mali. Mtoto ni mtoto na mtoto ni baraka mbele za Mungu. Kwa hivyo wazazi ambao mnakaa na watoto ambaye ni mayatima, chukua huyo mtoto kama ni wewe ambao umemzaa, maana hujui huyu mtoto kile atakachokuja kukufanyia baadaye. Anaweza kuja kuwa msaidizi wako katika boma yako, anaweza kuja kuwa kama ni rais wa taifa, ama ni mtu anaweza kuwa lawyer. Na wewe akiwa lawyer, ile fedha yake ya uloya atakuwa anakupa.
Anakujua wewe ndio mzazi wake. Kwa hivyo wale ambao mnaishi na watoto, rudisha tu roho wako nyuma, ukae na mtoto wa mtu vizuri kama mama yake alivyokaa na yeye. Hata unaweza kaa naye zaidi na vile mama yake na babake walikuwa wanakaa naye. Alikuwa maybe alikuwa anakosa kitu fulani, lakini we ukimpatia hiyo kitu hata atafurahi zaidi, ataona ni kama anakaa na huyo mzazi wake. Kwa hivyo mimi ningependa kukueleza hivi, kama unakaa na mtoto ambaye ni yatima pale nyumbani, Nairobi, Mombasa, sehemu yoyote ambayo unatazama video hii, na kueleza ya kwamba usitese mtoto wa mtu. Mtoto wa mtu ni mtoto wa Mungu. Na ukimpatia chochote ambacho utampa, kama ni kizuri, hiyo umekopesha Mungu. Hiyo umemkopesha Mungu. Mungu atakuja kukulipa. Sio bure, Mungu atakuja kukulipa. Kwa hivyo wewe saidia huyo mtoto, kama ni msichana, kama ni kijana, kaa naye kwa roho moja, naye atakuja kukusaidia. Mimi nakuhakikishia, kama ni mtoto ambaye atakuelewa vile uko, atakuja kukusaidia. Asante.
Naam, ashaelezea kwamba usimtese mtoto yatima. Hakika maandiko hata yananiambia pale katika kitabu cha Kutoka 22:22 hiyo kwamba usimtese, usimdhulumu mtoto yatima, maana utakapomtesa naye akalia yale machozi akaenda kwa Mungu, atakasirika, atakuwa na upango wenye makali, na vilevile atafanya watoto wako wawe mayatima na kufanya wewe huenda ukawa mjane. Ashaelezea Kibe, usimtese mtoto yatima. Kibe, samahani bro. Ha, sikujua. Unajua mimi niliambiwa tu story yani juu kidogo tu, kumbe yani iko so deep. Bro, you have touched me. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu. Naam, sasa wazazi wako waliuliwa kwa ajili ya nini? Yani election ama nini?
Hii mambo tu ya shamba.
Mambo ya shamba tu. Ha, yani mambo ya shamba wakaua wazazi. Oh, both of them.
Wote wawili.
Wote wawili wakauawa.
Ila mama kwa ile mshtuko wa baba kufa ndio hapo akaaga.
Kwa hivyo baba ndiye alitangulia, alafu kisha baadaye mama akafuata kwa sababu ya mshtuko. Na sasa kwenu mlikuwa wawili.
Kwetu tulikuwa wawili watoto.
Sasa mkaja Nairobi, ndugu yako akajitia kitanzi. Ni kipi kilisukumia ndugu yako kujitia kitanzi ama kujitoa uhai?
Kwa kweli siwezi jua kwa sababu pale Nairobi tukiwa street kila mtu tulikuwa kivyetu. Maana ulikuwa ukijulikana wewe ni ndugu na dada yako ama ndugu kwa ndugu. Kuna wale watu tunawaitanga kanjo. Huo walikuwa wanatupeleka mahali wanatuchapa sana. Kuna sehemu moja pale Nairobi kunaitwa Moroto. Ni karibu tu na country bus pale. Ni country bus hapo kwa kanini ya chifu hapo ka AP kidogo. So tulikuwa tunapelekwa pale ndani na kanjo, tunanyoroshwa vizuri.
So ina maana kwamba ndugu yako pia alikuwa chokora.
Tulikuwa wote chokora.
So nyinyi wote wawili mlikuwa chokora. Alafu sasa baadaye, yani kwa hivyo ndugu yako alijitia kitanzi wakati alipokuwa chokora.
Yes. Aliingia kwa nyumba moja ilikuwa inajengwa ya ghorofa, kisha akajimalizia pale.
So mkaenda mkamzika wapi?
Kwa ukweli sikufuata. Ni kanjo alichukua akaenda kumzika.
Kwa ina maana ya kwamba hata sasa ndugu yako haelewi kaburi lake liko wapi.
Sielewi.
Hey, samahani sana, pole ndugu yangu, pole pole kwa ile ambayo uliopitia. Kwa hivyo ulikuwa chokora miaka ngapi?
Nimekuwa 15.
Miaka 15. Na labda changamoto zipi ambazo chokora hupitia? Maana mara mingi napopita mjini Nairobi ama wapi ama Mombasa, chokora ni wengi, na changamoto zipi ambazo hao hupitia? Unaweza tazama kamera ili maybe uambie watazamaji changamoto zipi ambazo sana chokora hao hupitia.
Chokora kwa kweli wanakuanga katika shida ama katika maisha magumu. Kwanza chokora kupata kitu ambacho kinaitwa chakula kinakuanga kigumu. Maana yeye anajua anajitegemea. Hakuna mtu anategemea wala hakuna mtu anaweza geuka kwake amweleze nipatie kitu. So chokora uanga tunakuwa katika shida ya kula. Alafu kuna ile kitu tunaita gam. Gam tulikuwa tukivuta, kama mimi nilivuta gamu ilikuwa inanionyesha kitu kimoja, mimi niko sawa kwa maisha. Ni
Kwa hivyo gamu huwa inasaidia nini sana chokora?
gamu inasaidia chokorati, anajiona yeye hana maisha mengine. Hapo mahali yako yeye amefika. Hiyo ndio maisha ya gamu. Gamu inakwambia tu mimi hapa niko nimefika. Ni kama mlevi. Kwa mfano mlevi ambaye amezoea tu akiamka ni pombe, akiamka ni pombe. Yeye amejua tu maisha yake ni wapi? Pombe. So hivyo ndio chokora tulikuwa.
Hivyo ndio nilikuwa najua tu nikiamka nikivuta gamu yangu, hivyo ndio maisha yangu imefanya nini, nimemaliza.
Kwa hivyo na chakula sana mnakula kile ambacho kimetupwa.
Chakula nilikuwa mi kwa mfano nilikuwa naenda pale Gikomba. Gikomba mahali chakula za hoteli zinaletwa zinamwagwa pale, ama Muthurwa, naenda naokota, napata chakula nakula. Lakini kwa hiyo yote nashukuru Mungu.